Gavana wa kaunti ya Kakamega Fernandez Barasa ameitaka serikali ya kitaifa kuharakisha kuachiliwa na kuidhinishwa kwa upataji wa fedha za mwezi wa Mei na Juni ili kuwezesha kaunti kuendesha shughuli zake kwa urahisi. Barasa pia ameelezea wasiwasi wake kuhusu shughuli za kifedha za kaunti hiyo. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa Imarisha Afya ya Mama na Mtoto iliyopewa jina la Barasa Care, Barasa alisema ucheleweshaji wa fedha umedumaza vitengo vya ugatuzi, hasa kitengo cha afya.
All our health programs and other programs that we are doing across the county, we need to get disbursements from the national government released on time.
Anasema kuwa licha ya kutolewa kwa fedha za mwezi wa Mei, kaunti hazijapata fedha hizo, jambo ambalo huenda likaathiri kiwango cha utumiaji wa kaunti mwaka huu wa kifedha.
With regard to the disbursement for the month of May, we still have a problem in accessing those funds because the controller of budget is taking too long to do the approvals of those requisitions.
Huku akiitaka serikali ya kitaifa kuharakisha kuachiliwa na kuidhinisha upatanaji wa fedha kwa mwezi wa Mei na Juni, gavana huyo alieleza wasiwasi wake kuhusu shughuli za kifedha za kaunti, akihusisha matatizo yanayoendelea kutokana na kucheleweshwa kwa ugavi wa fedha kutoka kwa serikali ya kitaifa.
We are in arrears for the disbursement for the month of June, close to 30.83 billion Kenya shillings. I want to challenge the control of budgets to expedite release of all the requests to the 47 counties so that the absorption of the budgets and all the expenses for the month of June are realized.
Alifichua kuwa kaunti ya Kakamega kama zingine nyingi haijapokea pesa kutoka kwa hazina ya mapato tangu Aprili mwaka huu na kuathiri huduma muhimu na miradi ya maendeleo.
And that is why I'm calling upon the control of budgets to ensure that all the requisitions which are still pending for the month of April and the month of May are released on time.
Chichi Josephine, TV47.
Mpango huo wa Imarisha.